Hello, kwa majina naitwa Agnes, ni mwanafunzi wa chuo cha serikali za mitaa Hombolo, Dodoma. Napenda kuitazama Mkoi TV Online kwa sababu ni TV yenye mafunzo, inafundisha na ina matukio ya kusisimua ambayo yanatokea katika mazingira yetu ya kila siku. Pia Mkoi TV Online ni TV inayofikisha mafunzo kwa jamii kulingana na matukio yake, jamii inajifunza kupitia matukio hayo. Nakukaribisha Tanzania uitazame Mkoi TV Online popote pale ulipo duniani kote. Pia usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Bye bye.
Mkoi TV.
Kwa jina naitwa Ramadhani Asumani Magota. Nimezaliwa Soga, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, kitongoji cha Dengwa. Ndipo nilipo sasa. Kunipa fursa hii ya kutoa kisa changu. Kwa umri na miaka 46, mzee mwaka 1978. Shule ya msingi nimemaliza Soga. Nilivyomaliza shule ya msingi ni sikubahatika kwenda sekondari. Nilikuwa nyumbani na shughulika na kazi ndogo ndogo, biashara, mara za kulima, kwa maana sikubahatika kwenda sekondari. Nilipofikisha umri wa miaka 20 nilikwenda kuoa. Ndoa yangu nilioa mwaka 1000, nilioa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2000. Nabii mmoja anaitwa Sofia Hasani Mtunyungu. Huko Vikuge, kijiji kata ya Soga, mkoa wa Pwani, kijiji kinaitwa Vikuge. Huyo bibi naye alikuwa anaitwa Sofia Hasani Mtunyungu, umri wake ukiwa saizi wa miaka 19. Kata yetu ni hiyo hiyo moja ya Soga. Tumeishi takriban miaka 21. Miaka 21 tulivyoishi mimi na yule bibie. Tumepitia changamoto nyingi, lakini hii kuwa ni kumbe ilikuwa ni kunidhulumu mali zangu. Yeye wakati namuoa mimi alikuwa hana mbele wala nyuma. Mimi ndio niliokuwa na kibanda nilichopewa kiwanja na bi mkubwa wangu hapo Soga Dengwa. Mwaka 2001 bibi yule akapata mtoto. Tukazaa mtoto wa kiume jina lake Mustafa, tukawa tunaishi naye. Lakini katika maisha kuna changamoto. Pale nyumbani kukatokea na changamoto moja, yule bibie akagombana na bi mkubwa, yani mama yangu mkubwa. Wakagombana na wakatoleana maneno machafu machafu, hayapaswi hata kuyazungumza. Yule bibi mimi bado nampenda, nikaona mimi siwezi nikawakaa hapa nikaishi nikaanza kuwaita hao wazee. Sangine mzazi wangu ana makosa nimseme mamangu, haiwezekani. Au bibie nayo ana makosa nimseme bibie, haitowezekana. Na bado ndoa bado mbichi, ndio kwanza ina mwaka. Leo nifanye vitu kama hivi inakuwa haiwezekani. Basi kabidi pale sisi tumekaa, baada ya muda yule bibi akanambia tusogee mbele. Kweli tukakubaliana, tukatoka tukaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam tukaenda kuishi sehemu moja Tandika, sokoni pale. Tukakwenda Tandika tukakaa, lakini tulikuwa kwa dada yake. Yaani dada yake alikuwa na vyumba viwili alipanga. Chumba kimoja ni sisi, chumba kimoja ni yeye na mumewe. Na hiki chumba kimoja mimi na watoto zake yule shemeji, pamoja na mke wangu mimi na mtoto wetu huyo mdogo mmoja. Mwaka 2001 hiyo. Mwaka 2002 nikapata kazi kibarua, yani kazi shule moja inaitwa Makongo High School kule kule Dar es Salaam, iko Mwenge.
Ikabidi mimi niende kufanya kazi. Alinichukua yule mume wa shemeji yangu, si unanielewa vizuri? Nikaenda kufanya kazi Makongo High School. Nilipiga naye kazi, unajua tena kazi kama ni kazi unapelekwa tu, kwa maana hukujui unachokupata, na kama wanasema ni kibarua, kwa maana hakina mbele wala nyuma. Leo siku unafanya, siku hufanyi, siku unapata pesa, siku hupati pesa. Lakini nilikuwa nakwenda hivyo hivyo, nikwenda nimekaa, bwana yule alipata kazi, akaamua kunidhulumu kama 50,000 hivi. Yeye saa ingine anapata kazi ya 400,000, 500,000, 600,000, lakini mimi ananipa 20,000, 30,000, 40,000. Sina ujuzi, kwa maana nikawa ndo maisha yangu hivyo hivyo. Nimekwenda, matokeo yake yule bwana akanikacha, mimi nikapata nafasi sehemu nyinginewe. Bahati nzuri nilichukuliwa na mkuu wa shule, alinipenda sana yule mkuu wa shule, alikuwa yeye Kanali Idi Kipingu. Akawa nikienda kufanya kazi pale ananiambia nikafanye kazi hii, mara anipeleke jikoni kule kwa wanafunzi tunakata kuni, labda ni kuna kazi labda, yani kazi mchanganyiko mchanganyiko nilikuwa napewa pale shuleni Makongo. Basi maisha akawa yanaendelea. Baada ya siku chache hivi, bibie yule mimi nikatoka na nyumbani narudi, nikuja kazini. Kufika kazini nikakaa kaa, nikarudi nyumbani majira kama ya saa 1 ya jioni. Kurudi nyumbani pale, siku hiyo ikawa hali ngumu sana, ngumu sana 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 sana. Ikabidi mimi nitoke niende mtaani. Nilivyorudi nikapata nauli na hela ya kula. Asubuhi yake nikarudi tena kazini. Nilivyorudi kazini kaenda kufanya kazi, karudi kurudi tunatoka kazini sasa narudi nyumbani. Ilikuwa siku ya pili yake. Kurudi nikapanda basi, lile basi nililopanda Taniboi alikuwa anadai kwamba tuishie Ubungo. Mimi nikamwambia haiwezekana ishie Ubungo wakati mimi nimetoa hela yangu mpaka Tandika. Kama hii ulikuwa hutaki ifike Tandika, basi usingepandisha watu. Lakini watu umeshapandisha, afu nasema mimi naishia Buguruni. Mimi hiyo hata sikuelewi. Bwana yule akaona kama hivyo ukitaka hivyo, namwambia sasa ukiyataka haya nirudishie pesa yetu, tutapanda magari mengineyo, wewe uishie hapo hapo Buguruni. Ikawa ile bwana ngumu, abiria wenzangu wakanisaidia ili kupata hali ya nauli yangu ili nirudi nyumbani. Kufika Buguruni kweli aliwapa wenzangu, mimi hakunipa yule taniboi hela. Wala yani hiyo nauli hakunipa. Kwa maana walipofikia wakafunga mlango na mimi nikiwemo ndani ya gari mule mule, wakaenda mbele pale. Baada nilishushwa, walishushwa Buguruni Chama, mimi nikaenda kushushwa Buguruni Lelini pale, wakanishusha pale. Nilivyoshushwa pale ni sio kushushwa, yani nikatupwa kama vile mzigo. Basi nilivyotupwa pale mimi nikatoka pale, yule kulikuwa na ndugu yangu yule mume wa shemeji yangu akawa ananifukuzia, tukaenda polisi ya Buguruni, tukaambia Buguruni hapa haiwezekani, nendeni Tazara polisi. Nikabidi tukarudi tena mpaka nyuma kule, tukaenda Tazara polisi. Kufika pale nikapewa karatasi, nikapewa labii. Nilipopewa labii nikabidi niende hospitali. Nilipofika hospitali nikatibiwa na ile labii yangu, nikatoka pale nikaambiwa sasa nirudi nyumbani. Nikarudi nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili nikabidi niifuatilie ile gari, manake ikamatwe iende polisi. Kiukweli tukatoka pale, mimi siku ile ya tatu nikabidi nianze kuifuatilia ile gari. Kweli nilitoka asubuhi kama saa 3 nikaenda Chang'ombe pale. Kufika pale Chang'ombe, kwanza ni pale pale Tandika. Pale pale nikashangaa shangaa sikuipata ile gari. Nikabidi nitoke pale niende Chang'ombe. Nikaenda pale Chang'ombe naye vile vile sikubahatika. Nikatoka pale nikaenda Tazara polisi pale, Tazara pale round about pale. Nikafika pale naye nikakaa pale sikuiona, nikabidi niende Buguruni Chama. Kufika Buguruni Chama pale na sikuiona, nikasogea Kama mpaka kama naelekea Luguruni, nikaona kunaendelea naenda mbali sana. Ikabidi sasa nirudi. Ni jioni sasa kama majira ya saa 10 tunarudi kutoka gari ile ndo narudi sasa. Narudi natizama nyuma, ile gari inarudi inakuja. Nikasema ndo gari yenyewe ndo ile ile. Kusoma ile plate number ndo ile ile. Ikabidi mimi nitoke pale niifuatilie ile gari. Nilipofika ile gari nilivyoiona, nikaenda mimi nikakimbia mbali, nikaenda kumtafuta askari trafiki, akaikamata ile gari Tazara pale. Baada ile ipo nyuma sinashusha hapa, mimi nikaenda mbio, nikaenda mpaka Tazara. Nilipofika Tazara pale nikamuita askari, nikampa askari ile RB, akaikamata ile gari kweli, ikachukuliwa ikapelekwa Central. Pelekwa Central Tazara pale, ile gari ikaingizwa ndani na yule jamaa akaambiwa ndio huyu dereva wenyewe, nikamwambia ndio yeye. Ikachukuliwa gari yule akawekwa ndani, akavua mkanda pale, akawekwa ndani. Na mimi nikarudi nikaambiwa kesho asubuhi nihudhurie polisi pale. Basi ni asubuhi kweli nikaenda, siku ya pili yake nikaenda kweli polisi kuhudhuria pale. Fika wale bwana akaanza pale, wale OC walimchukulia dhamana. Nikakutana na bosi yule mwenye gari. Kufika pale, bwana kweli gari yako ipo hapa, lakini dereva wako alimpiga jamaa na hali yake kama unavyoiona. Sasa tunafanyaje? Kupelekeni mahakamani. Bwana akabidi waombe ombe, bwana sisi hapa mahakamani na nini, bwana tunaomba liishi hapa hapa nini na nini. Sawa, swala liishi, lakini huyu bwana kaelekea polisi, kashaenda hospitali, kashatupa gharama zake. Wakabidi pale wapige vitu nilotibiwa kule, ilikuwa kama shilingi 25,000 30 hivi. Akaambia haya, afu akaambiwa haya umlipe fidia. Kweli ikapigwa hesabu kama 110,000. Basi mimi nikapewa 100,000, ile 10,000 pale nikawaachia kwa nafsi yangu niliwaachia. Basi mimi ikabidi nione mimi nirudi nyumbani, nikamfuata mke wangu. Baada nilivyofuata mke wangu, bwana hela hii niliopigwa ni hii hapa. Sasa ile bibie kipindi hicho yeye ni mgonjwa. Ni mgonjwa, yani majini wanamsumbua, wanadai mpaka wanataka kumtia ukichaa, uandazimu. Ndio ilivyokuwa. Sasa na wao walikuwa wanahitaji uganga. Mimi kwa sababu napenda mke wangu, nikamwambia hiyo haina shida. Sasa inabidi sisi twende kwa mganga. Mganga wapi? Mwananyamala, kwa Mama Zakaria. Ndipo alipo mganga. Alikuwa kuna mama mmoja, yani mama yake mdogo, alikuwa anaitwa Mwalimu Kinyonga. Naona basi ikabidi mimi nifike kwa yule mama. Kufika kwa yule mama nikamueleza moja mpaka mbili. Akaambia haina shida. Kwa maana hiyo sisi hapa tunachokifanyika, tuwatafute waganga, tutafute vitu, huyu bibi apungwe. Akamwambia haya haina shida. Mimi nikachukua ile 100,000 nikamkabidhi yote bi mkubwa yule. Nilivyomkabidhi bi mkubwa yule akashughulika kweli, akashughulika, akawaita waganga. Sikumuona baba yake wala mama yake wala shangazi yake wala ndugu yake yoyote kunisaidia katika shughuli hiyo. Ni mimi kama mimi. Sikumuona mtu aina yoyote. Afadhali yule mama yake mdogo, yeye aliniambia mimi nitakusaidia, vitu vingine nitakusaidia. Lakini katika wao wazazi wake hao hamna hata mmoja. Kwanza walikuwa na mlani hao majini bwana, hao mama baba yake maana yake shehe kweli kweli. Lakini ushehe wake mimi sikuuona katika mambo yangu yanavyoendelea. Basi mimi nikarudi, tukaendelea na maisha. Siku tunarudi katika shughuli, tumefika pale nyumbani, hapana, tumeingia ndani tukalala siku ya kwanza. Usiku tukaibiwa. Yule bibi yule tunaamka pale asubuhi tumekuta vitu vyake, masaa, sijui vitu gani hivyo alivyopewa kwa uganga wake, sijui nini, vyote tumevikuta nje. Nguo zake za kuvaa zile nyekundu na weupe zote tukakuta nje na makaniki. Sasa vile vitu ndo akaviacha, lakini vitu vinginewe wameshatuibia. Basi kabidi mimi niondoke kazini. Kwenda kazini, nikakaa kaa huko nikarudi. Kurudi maisha ndio tunaendelea hivyo. Baada mimi siku nipo kazini, narudi ananiambia bibi bwana mama bwana, nimepata salamu kutoka kwa mama Kibaha. Nilivyopata salamu kutoka kwa mama Kibaha huko, inasemekana kwamba mama dada amerudi, lakini ana ugonjwa wa akili. Ugonjwa wa akili, yani amechanganikiwa, watoto anafukuza, watoto wanafanya hivi, watoto wanatingiza, yani hawana hata raha. Kwa maana hiyo mimi bwana nikamuone bi mkubwa, nikamwambia hii sio kweli, tukamuone wote.
Akamwambia sawa basi, mimi kwanza natangulia, wewe kesho kesho kutwa unarudi. Nikamwambia hamna shida. Ni kweli bibi yule akatangulia. Nikakaa mimi ndani ya siku tatu kweli nikaona ngoja niende nikamuone familia yangu. Nikabidi nitoke pale nikaenda kumuona mke wangu. Kurudi sasa ndio tumerudi jumla. Hatukwenda tena Kibaha, Dar es Salaam. Tukawa sasa tupo Kibaha. Pale Kibaha tulivyokaa sasa tukawa tushaanza kutafuta vyumba. Tulivyorudi tu tukishaanza kule maisha ya Dar es Salaam nikaona ni magumu sana. Mbona nirudi huko Kibaha huko mwenyewe nimeshakuzoea, nipite pale nipite hapa, ngoja nipite huko nitajua tu nini nitachokifanya. Basi mimi nikabidi mimi nianze kutafuta chumba. Nikatafuta chumba tukapata, lakini nyumba ile ilikuwa na changamoto, mule kuna walevi wengi. Naona nikabidi nikashindwa pale. Ikabidi niende katika nyumba nyingine. Nilipofika katika nyumba nyingine, akaja mama yangu mdogo yule aliyompa uganga mwanawe. Kufika baba, nasikia natafuta chumba, nikamwambia ni kweli kabisa. Sasa chumba hamna haja kutafuta. Hiyo pesa naitaka huko, nenda katie makuti na wape watu wakukandikie hiyo nyumba ile pale, kakaeni. Nikamwambia sawa mama, kweli. Kiukweli mimi nikafanya hivyo kama alivyoniagiza yule mama, nikawa sasa tukahamia Vikuge, nikafuata kitanda changu Dar es Salaam, godoro langu, sio godoro, tandiko langu, maisha yakawa tunaendelea. Tumeendelea mpaka 2006. 2006 tukawa mke wangu akapata ujauzito, yani alikuwa na ujauzito 2000 hiyo 2006 katika mwezi wa 6 yule bibi ndo alijifungua. Sasa kipindi hicho alivyokuwa na mimba, mimi na yeye tunaishi, tukatokea na ukorofi, yani ugomvi tena. Baada ya kutokea ugomvi, yule bibie alikuwa anadai kwamba mimi nilikuwa na hela kama 400,000 hivi, 400,000 ya urithi wa mzee wangu, yani mzee wangu wa mirasi ya mzee wangu. Nilipopata mirasi ya mzee wangu, ikabidi nikaenda Dengwa kupiga huku, yani huko kwa nyumbani nilipozaliwa. Nikapiga tofali, na hapo hapo nilipopiga tofali, bibi yule alikuwa hataki mimi kwanza nipige tofali. Akawa hataki nipige tofali. Akataka zile pesa nimkabidhi tu zote, afu yeye ndio aanze kuwa mpangaji bora kuliko nikipanga mimi. Nikamwambia basi hivyo wewe shika 150,000, 150,000 niache mimi na mimi nikahangaike, kwa maana sina kazi. Kazi yangu ambia kazi itakuwa hii hii hapa ya uganga wangu ndio tutakuwa ndio kazi yetu. Kama cha kufanya ifanya hivi na hivi. Nikamwambia hapana, hiyo sio kweli. Mimi ngoja nipambane, nikikaa hivi hivi hapa itakuwa shida. Akamwambia hakuna. Bwana, tumegombana matusi ile bibie kanitukana kweli kweli, kanitukana va kutosha. Nikaona hapana, hiyo sio kweli. Mimi kweli kihasira nikamtia makofi mawili matatu, alafu mimi nikanyoosha ndefu. Nilivyoondoka nikaenda Chalinze, nikaanza kufanya biashara zangu, nikaenda kutafuta mkaa, sijui nikaacha, nikaenda kununua ni vitambaa vya nguo na kwenda nauza Chalinze. Mara siku mbili tatu nikapata ujumbe kwamba zile tofali ulizopiga zilikuwa tofali kama 500, amechukua yule mwanamke amerudisha kwao Vikuge. Nikamwambia sio kweli. Akamwambia roho ndio hivyo. Mimi nikarudi hasa nikamwakia bi mkubwa. Akamwambia mama, kwa nini anachukua mtu tofali? Nyinyi mnamtizama baba, ina maana zile tofali kajenga yeye. Hapana, sasa kaja hapa ndio hivyo. Nikamwambia hata nyinyi mlikosea, kwa nini mwachie zile tofali? Mwambie hapana, mpaka kwanza aje Magota mwenyewe hapa, hizi tofali ndio mngemwachia, ndio mtagawana, lakini mnamwachia anaondoka, sio vizuri. Sasa kwa maana hiyo mimi nikaenda kufungua kesi kwa mwenyekiti. Mwenyekiti bibi yule kaitwa, kuitwa pale akasemwa kwa nini ufanye hivyo? Kwa maana hiyo uchukue tofali zako umgawane tofali zako 500, 2500 uchukue 2500 achukue mwenzio. Ikabidi iwe hivyo. Sawa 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 sawa, nikaondoka. Siku mbili tatu yule bibi akamtuma mtu, bwana nenda kaniombee samani kwa mwenzangu. Yale yaliyopita yamepita, njoo tulee watoto wetu. Sasa kashakuwa na watoto sasa mapacha. Nikamwambia haina shida. Mimi nikawa nimenunua TV yangu, nikanunua deki yangu, nikawa nafanya biashara kimpango wangu nyumbani nilipokuwa nafanya. Kwa maana nikawa na banda kama la mpira hivi.
Basi nikawa nafanya kule, ndo usiku hiyo bibie kuna shoga yake anaitwa Ashibai Mlipani amekuja kuja pale, ndo ananiambia bwana shemeji, nimekufuata hapa, muuzio anakwambia muende nyumbani mkayaongee, aliyopita amepita, tuyagange yajayo. Sawa. Nikamfuata bibi mkubwa, nimesikia kama kaakili hivyo amekubali hayo, basi haina shida, wewe unachotakiwa uende. Nikabidi mimi nitoke pale niende usiku kama saa 3 kweli kufika kule. Haya, tukaongea pale, kapandisha majini wake, sisi hatuendi kwa mwanamume aina yoyote, wewe ndio wewe, hakuna hapa, huu mji hapa ni wa kwako, lelelele, maneno chungu mzima yaliongeleka pale. Sawa, kwa maana hiyo hamna mtu hapa, msameheane, mlee watoto wenu. Sawa. Mimi bwana, kwa siku ile ile kweli nikarudisha majeshi. Ilikuwa kipindi hicho yeye ile nyumba zile tofali zile 500 ndio ameinua nyumba, ameifia kwenye, yani ameshaizeka kabisa. Naona na pesa zingine hizo tulikuwa tunatibu tibu huko, kwa maana hiyo. Kwa maana hapo bwana, hapo hamna kesi, kesi imeshaisha, tuendeleeni kuishi wewe na mkeo, haina shida. Nikaendelea kuishi. Sasa nilipomkuta pale alipowasimama yeye, mimi sasa nikaanza kuendeleza katika ile nyumba. Naomba hati ya hapa, hati ya hapa, kaandika yeye kama yeye. Wakati kumbe kipindi hicho tulikuwa tushanunua kiwanja kwa pale kwa baba yake. Hati alikuwa nayo yeye, jina akajiandika yeye. Naona mimi yote nikawa naona haina shida, si mwenzangu bwana. Basi tukawa tunaishi. Mwenzangu tumekwenda. Mimi pale ilikuwa ile plaster, ile nyumba haina, nikaipiga plaster. Ilikuwa ile nyumba haina milango, haina floor chini, nikaweka floor, nikawa nikamaliza pale nyumba ndani ilikuwa haina rangi, nikapaka rangi, nikaendelea kuongeza na matoleo, nikaweka room nyingine, naona yani sitting room nikatengeneza, ikatoka pale tukatengeneza vyumba viwili, yani nikadesign ile nyumba ikawa vyumba vinne na sitting room, yani nyumba ina vyumba huku chumba huku chumba na huku chumba, sitting room iko kati. Basi maisha yakawa yanaendelea, tumekaa pale, hiyo anatibu, huyu anafanya hivi, maisha yanaendelea. Nikaona hapana, sio njema tuwe na nyumba moja sisi, hata tutafute hela ya kula, tutafutaje hela ya kula, tutafute hapa, tujenge huko mbele, si kiwanja tunacho, tujenge. Tukaanza kutafuta tofali. Naona mimi kazi zangu mimi ni udalali. Sangine bwana naitwa twende nikasaidie fundi, siku naambiwa bwana twende tukapaue, mara leo kuna mtu kaja bwana nichongee stuli bwana, basi ndivyo nilikuwa najichanganya namna hiyo. Basi mimi nikawa nashughulika shughuli zangu pale, sikai sana nyumbani. Mimi hata wateja muda mwingine mpaka ananizuia, bwana leo nina wateja wengi hapa, hebu niomba unisaidie, hebu kuwauliza kuwasikilizia hapa ramli, sijui wakufanyaje, sijui ukatafutie dawa, wapo hapa, hebu naomba unisubirie. Na kweli nakaa pale saa nyingine siku nzima, lakini asubuhi yake mimi naweza nikatoka nikaenda kupambana kutafuta maisha yangu. Basi tumekwenda kule pata pesa, tukanunua tofali, tumenunua tofali, tumemaliza. Mimi mwenyewe nikamuita jamaa ili aje kunicholea, yaani aje kupima pale kile kiwanja tujenge. Basi kuja ule kuna jamaa kwanza anaitwa Shaha, ili jamaa hata hakuweza kuchora ramani. Basi nikaona hivi mimi kila siku naenda huko nafanya kazi ya kuchora ramani mpaka nicholewe. Leo kuchora nishinde kuchora mimi mwenyewe. Nikaidesign, nikachora ile ramani, nilipomaliza nikapiga msingi, nikachimba msingi, tayari nikaingiza tofali, maisha yakawa yanaendelea. Bahati nzuri nilikuwa na kaka yangu anaitwa Asara, baba yetu mmoja, Asara Athman, akawa yeye ndio fundi. Tumejenga, tukajenga, tukafikia katika kozi ya 4, tukavuka, tukapata tena tofali, tukamalizia, tukamwaga linta, tukaongezea linta kozi yetu moja moja. Si unajua tena maisha ya kijijini, tukaongezea kozi yetu moja, tukapaua. Mimi ndio mpauaji, mimi ndio niliopiga bati, kila kitu. Tukashapata nyumba ya ngapi hiyo? Ya pili. Ile ilikuwa na vyumba vinne kama ndio ya familia, na hii ina vyumba vinne ya kwa ajili ya wapangaji. Maisha yakawa yanaendelea. Nikamwambia sasa na kule nyumbani kwangu lazima tukajenge. Bahati nzuri mimi nilikuwa na shamba, mamangu alinipa shamba eka 3. Shamba akatokea tajiri, bwana nalihitaji shamba lako. Nikamwambia sawa. Kipindi hicho nimeiuza ile katika mwaka 2007, 2007, 2008, kitu kama hicho.
Nikaiuza ile shamba eka moja shilingi milioni 1, nikapata mimi milioni 3. Nilipopata milioni 3 nikamwita fundi mmoja anaitwa Peter. Nilikuwa ndio fundi wangu, ananiambia bwana njoo tukajenge leo, tunaenda kujenga Mbezi, wapi Malamba Mawili, tunatembea. Sasa nikaona hata fundi wangu, hebu njoo. Yule bwana kweli mimi nilishapiga tofali za nchi 4. Nilipiga tofali za nchi 4 tayari, bwana yule akaja pale akajenga. Sasa na yule fundi alinikomesha. Sio siri, maana alinikomesha. Tofali 2000 za nchi 4, yani zimesimama katika kozi 6. Yani msingi pamoja na vyumba vitatu. Nilikuwa na sitting room na master, lakini bwana yule imeishia katika kozi 6. Katika kuishia kozi 6 ikashindikana. Nikakaa nikatafuta tena pesa. Kupata pesa nikamalizia, nikamwaga na linta kabisa. Yule bwana tena nikamkacha tena, nikatafuta fundi mwinginewe, tukamaliza pale. Tukamaliza, nikamwaga linta, nikamalizana naye, nikaona sasa hapa nitulie. Nikakaa nikapata issue nyingine. Bwana unahitajika wapi? Dar es Salaam. Nikasimamie nyumba. Yani nikasimamia, kuna fundi ni rafiki yangu, yeye ana biashara ya mbao. Akaniambia bwana, mimi naenda mkoani, lakini hapo tutakuwa na mafundi, wewe mimi ndo na wewe, kwa sababu unafahamu vipimo, wewe unajua kutengeneza, nachokuomba wewe hapo ndo utakuwa kama msimamizi hii nyumba inavyojengwa. Nikamwambia haina shida. Akanipa ramani, akaniacha pale, tukawa tunamtengenezea jamaa mmoja pale alikuwa anafanya kazi ya Airtel. Basi katengeneza ile nyumba, kamaliza. Sasa yule bosi akanambia hizi bati mimi sizihitaji. Yule bosi fundi wangu akanambia wewe chukua zote hizo bati. Bati zilikuwa bati 150 zile bati za zamani. Mimi nikachukua nikarudi nazo nyumbani. Kurudi nazo nyumbani, mke wangu ananiambia hizo bati zimekufa hizo. Lakini watu wanakuja kuzichukua mabati yale magumu geji 28. Ikabidi watu wanakuja kununua shilingi 10,000 10,000. Nikamwambia basi tuuze hizi kwa sababu watu wananunua, tuuze hizi. Tununue bati. Akaniambia haina mbaya. Kweli kweli nikauza, tukanunua bati. Tukanunua bati mara kwanza 20, tukauza tukapata tena bati 20, tukawa na bati 40. Nikamwita fundi akaenda pale, akanambia bwana kupaua hiyo bei gani? Akamwambia bwana wewe ndugu yangu, mimi hapa nataka shilingi 50,000. Tukampa shilingi 45,000, akatudai shilingi 40, shilingi 5,000. Ndugu yangu ndiye alikuwa msaidizi wake, mdogo wangu yani. Basi kaja pale jamaa yule kweli akatupaulia, akatupigia bati, akamaliza, akatuwekea kofia, ikamaliza. Bahati nzuri baada ya kisha nani, nikawa mimi mwenyewe nyumbani na mti unaitwa mkaratusi. Mkaratusi ule nikauchukua mimi nikauchana ule. Nikamwita fundi akauchana ule mkaratusi, nikapata mbao, nikatengenezea madirisha na frame za milango. Kulikuwa kuna mnazi nao. Mnazi maana yake unasaidia kutengeneza frame za mlango. Nikatengeneza frame za mlango na ile pale frame za madirisha nikaweka. Kuweka, bahati nzuri wakaingia, wakaja Suma JKT wakiwa wanafanya kazi kiwan kampuni ya Yapi Maelekezi Soga pale station, wao ndio walichukua tenda mara ya kwanza. Wakawa bwana, sisi bwana tunahitaji nyumba yako. Nikamwambia nyumba yangu kama mnavyoiona haina floor, ipo ya vumbi. Akasema sisi tunatoa hela ya miezi 6 ipigwe floor, unaona ikishapigwa floor sisi hiyo plaster hiyo itatukutaga hapo. Wakawa kweli wamechukua vyumba vitatu vyote maaskari wa JKT wale. Basi nikawa mimi nakula kodi ya nyumba. Yule bibie sasa anaona utamu sasa ya kodi ya nyumba, tukitoka hapa tunaenda kule, akaona haiwezekani. Nikamwambia sasa mama yangu yule mdogo aliyotuuzia nyumba ile mara ya kwanza, akaniambia bwana, hii nyumba yangu mimi uwanja wangu unauza bei gani? Namuuliza unauza bei gani? Akamwambia nataka milioni 3. Nikamwambia nataka milioni 3. Nikamwambia mama, hii milioni 3 unaisema hiyo sio kweli. Sisi tutaunua hiyo milioni 3 hatutoweza kuipata. Lakini milioni na nusu tunaweza tukajitahidi tutaipata. Sasa naambia sisi tunaitaka eneo hili na hii nyumba. Hii huku sisi tunamuuzia mtu. Akaniambia sawa. Kweli nikahangaika tukampata jamaa mmoja na anatokea kwa Mfipa, alikuja kutibiwa. Baada ya kumuuliza tu bwana, mimi hapa kumwambia tu bwana, mimi nauza eneo hilo hapo bei gani? Milioni 1.5. Kweli huyo bwana akaja kununua. Akaja pale mara kwanza na mama Wakaja wakatoa milioni, afu ikaja akaja akamalizia 500,000. Maisha yakawa sisi pale alikuwa bado. Maana na sisi katika mishemishe zetu huko, yeye alikuwa amecheza kikoba na mimi huku nimekachanganya, tukachanganya tukapata kama milioni. Milioni sio kama milioni, tukampa, tukamwita mama yule, akaja mwanawe anaitwa Salumu, kuja pale wakachukua pesa ile. Mimi kipindi hicho nilikuwa nimepata kazi, nilipata kazi ya ghafla ghafla. Bwana hebu njoo, nikaenda kule. Sasa nikamwacha pale, nikamwambia mke wangu utasimamia hilo swala, kwa sababu mbona vitu vyote namwachia yeye. Mimi nilikuwa nimemwamini 100 kwa 100, 100 kwa 100. Akaniambia ila haina shida. Kweli akaja kaka yake wakaandikishiana, akaandika yeye kama wewe, mimi hakuniandika. Yaani anajibagua. Nikarudi tayari, hati iko wapi? Sisi hati hatujapata, hati ile hajanigaia, kwa sababu kama hati hajanigaia mpaka nimalizie ndio ananimalizia hiyo hati yangu. Sawa. Tukaenda. Kwenda yule bwana ile hati kaandika jina vile vile la kwake yeye, basi. Kwa maana yeye tena ndo mnunuzi, mimi kama kibagua wake tu. Wewe mbona mimi sikuelewi? Wewe mambo unanifanyia mbona mimi sikuelewi? Huko mbele tutatokea ugomvi. Ambia hamna, wewe tu wasiwasi wako. Nikamwambia haya, twende. Mimi bwana nikakubali. Naenda. Unajua mwanamke kwa mwanamume hata awe mwamba vipi, hawezi. Ikabidi mimi nikawa nimetulia, nikaendelea. Ile nyumba ile sasa tukawa kuna bati zake chakavu. Hiyo ndio nyumba ya tatu. Bati chakavu. Bati kama chakavu inataka itengenezwe hii nyumba. Nikamwambia haina shida. Nikafumua bati, nikamwita jamaa mmoja akaifumua ile bati. Kuifumua mimi ndio fundi. Kwa maana nataka nizigonge. Kufumua ile kibarua wangu, kuna bati moja ikawa imemzingua, ikawa iko mwisho kabisa. Imekamata msumari. Katoa misumari yote hiyo tu ndio ipo. Sasa kwenda kule mimi nikaona bora niende juu mimi mwenyewe, nikaenda nikaingoa ile bati. Kuingoa nilishika mkononi. Kuishika mkononi niliweka kwa pani hivi. Baba, nilichotoka huko juu Mungu mwenyewe anajua. Kama nimepigwa mshindo, kama nimerushwa na umeme, nilirushwa nikatokea chumba cha nne huko, nyumba nyingine yani. Nimerushwa nikaenda kudondokea barazani. Kwa sababu hizo nyumba zangu zote zilikuwa zipo karibu karibu. Nikaenda barazani. Kuanguka pale nikazirai pale pale. Mtoto wangu mmoja mdogo anasema baba leo anakufa. Baba anakufa. Ndio mtoto wangu huyo wa mwisho. Baba anakufa, baba anakufa, baba anakufa. Yeye akawa yuko na wateja zake. Mama mkwe anakuja pale, mimi ndio amenikuta niko damu zilishanitapakaa. Yule jamaa alikuwa kazimia na yeye baada ya kuona damu zilivyokuwa, naye kazimia. Na sasa wanatoka pale wanakuja mimi, anakuja mama yangu, wanakuja jamaa pale, wananichukua mimi, navalishwa msuli, napelekwa hospitali. Zahanati. Maana yake hospitali zahanati. Fika pale zahanati wakanitizama, akamwambia bwana, hapa sisi hatushoni. Sasa kwa maana hiyo hapa leo madaktari hawapo. Ilikuwa kama siku ya Jumapili, sikosee, Jumamosi ile. Kitu kama hicho. Jumamosi au Ijumaa. Basi ikabidi pale ikabidi mimi nirudi nyumbani. Walimpaka tincha tu. Nikarudi nyumbani. Jamaa yangu mmoja alikuwa amesikia anaitwa Azizi. Ni askari mwenzangu wa jeshi la akiba, akaja. Nimeona vile akaona hata sio kweli. Askari mwenzangu hapa anaumia namna hii? Hapana. Akatoka pale akaenda Kongowe, kutoka pale Vikuge akaenda Kongowe. Kufika Kongowe akachukua madawa, akachukua vitu anavyovijua yeye kule, akaja kunitibia. Kweli damu ikakata, maana ilikuwa sina hata nguvu, damu ilitoka nyingi sana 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 sana. Basi mimi nikawa nimefikia hatua hiyo, tukawa sasa nikawa nauguza. Nimeuguza kile kidonda takriban kama miezi mitatu, siendi wapi wala wapi, nipo tu pale nyumbani. Basi mpaka matokeo yake nikawa nimeshapona, nikawa naendelea na issue zangu. Tumekwenda tushakuwa na nyumba ya tatu. Lakini sasa bado kuna issue tunazipata bwana, tunanunua tofali tunaweka, tunanunua tofali. Nikaja nikaona hata hii vyumba vitatu, nikaongeza tena vyumba vitatu, ikawa vyumba sita katika ile nyumba kubwa ile. Nikamuita jamaa yangu mmoja anaitwa Mwinyi na mdogo wake anaitwa Selemani, wote hao ni mafundi. Bwana, nataka hapa tu design, nataka iwe nyumba ya vyumba sita. Sawa, nikaenda pale tukai design tukapata vyumba sita na kabaraza. Nika design tukajenga, mchezo tukawamisha. Tukachimba ukawa pale bado kuwezeka tu.
Bahati nzuri, bahati mbaya, nikawa niseme bahati nzuri, niseme bahati mbaya, namkosea Mwenyezi Mungu. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu, kwa kunigea uwezo huo wa kufanya na sikufanya lolote mpaka hivi sasa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Ningekuwa sehemu nyingine saizi nishafungwa, unaona, au nimeshakufa. Manake hali ilikuwa mbaya kweli kweli. Nikifikiria mpaka leo natoa hichi kisa, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anayepaswa kushukuriwa. Basi mimi nikatoka pale, nimepata nafasi ya kwenda Yapi Merkezi. Kwenda kule kweli nikaanza kufanya kazi mwezi wangu wa kwanza, mwezi wa pili, maisha mazuri, maisha mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, maisha yakawa hivyo. Sasa mimi kipindi hicho hapo 2006, 2007 nikawa nilikuwa na mtoto nje. Lakini huyu mtoto yeye anamjua. Tulikuwa na ugomvi hivyo hivyo wa huyu mtoto. Bwana, mimi mtoto wewe simtaki, wewe kama unamfuata wewe simfuati, huyo mtoto akija kwangu nitamuua, huyo mtalaka wangu, huyo mwenzangu, huyo mama Musi, kwa jina lingine huyo Sofia, huyo Sofia, huyo mwanamke huyo. Sijawahi kuona mwanamke mwenye roho mbaya kama huyo. Sijawahi kumuona mwanamke fedhuri kama huyo. Sijawahi kuona mwanamke aliyokuwa akili hana huyo. Basi nikamwambia wewe, ananiambia wewe ukimuona hapa tamuua huyo mtoto, namtia sumu kwenye chakula. Nikamwambia hivi, kwa akili yako hivi naweza nikamleta huyo mtoto hapa? Najua kabisa wewe umpendi, na kujua kabisa roho yako wewe, nimlete hapa. Wewe watoto wengine unawasaidia, lakini mtoto wangu mimi ndio. Kwa hiyo nimekukuta na mtoto, nikamwambia wewe sasa kama ukunikuta mimi na mtoto, hakweli hakunikuta na mtoto, lakini sio kiivo. Mikosa ninakosa binadamu, na mtu akishakwambia bwana samahani, basi hilo swali linakuwa limekwisha. Unarudi katika hali yako ya kawaida. Sio hivyo unavyofanya, haya sio maisha. Akaambia mimi bwana, mimi sikuelewi. Mimi huyo na akija hapa namuua yule mtoto kweli. Nikamwambia huku usije kwangu mimi. Akawa anakuja naenda kwa mama yangu. Akija na anakuja mwezi sasa mwaka mara mbili mara tatu, kwa sababu mimi nikienda pale ndo napata salamu, bwana kuna hivi kaja hapa, sawa bwana kaja, kama kuna chochote nampa, kama sina, lakini haji hapo nilipokuwa naishi. Basi sasa kuna siku yeye mimi nipo kazini, ilikuwa nipo kazini, siku ile ilikuwa sikukuu. Yule mtoto alikuja nyumbani kwa mama. Alipofika nyumbani kwa mama wakapika chakula. Mama yangu alikuwa, mimi nilikuwa kila mwaka kwenye sikukuu mama anakuja. Sasa siku hiyo mama hakuja, alikuwa ndio mjukuu wake amekuja pale, akabidi yeye. Sasa kulikuwa na jamaa mmoja, na huyu naye vile vile ana roho mbaya huyo jamaa, mwanamume lakini mwanamke jike. Mwanamume jike anajiita, anamuita nani yule? Yule kaka anaitwa nani yule we? Habasi. Anajiita mara anajiita polisi, mara anajiita yeye usalama taifa, mara anajiita yeye, yani anajigea vyeo hata sio kuwa nayo, kwa sababu walikuwa wanakuja, kumbe gari ile ya mradi hawa watu wa Angels, hawa Angels, hawa sijui sangine Msalaba Mwekundu, au watu wale wanaisaidiaga sijui nini. Yani ndio hivyo, yeye ni dereva tu, basi anajigea vyeo kama nini. Alivyokuja pale yeye akaanza tena akanambia, kaka, basi kama unaenda nyumbani twende, na mimi nataka mgomba, kwa sababu nyumbani kwangu kuna migomba mingi sana. Nikamwambia unataka migomba twende tu na nazi. Basi nikamwambia twende. Kwenda akamkuta mimi nikamuona kama huyu mwanamume. Nilivyomuona nikaona huyu mwanamume mwenzangu. Nitabidi nimwambie ule ukweli. Nikamwambia bwana, unamuona dogo? Huyu dogo mbona amefanana sana na Adamu? Maana na mtoto mwingine anaitwa Adamu. Mbona amefanana sana na Adamu? Nikamwambia huyu ni mwanangu. Naona shemeji huyo? Nikawa namuita shemeji maana. Nikamwambia unaona shemeji? Huyu ni mwanangu, lakini dada yako huyo hamtaki. Kwa nini? Nikamwambia huyo hamtaki. Da, kwa nini? Anambia huyo akifika pale anaweza akamlisha. Lakini da shemeji, nakwambia wewe kama mwanamume usiwe na neno la kike. Namwambia, namkanya hivyo. Wewe usiwe mwanamke hasa basi basi, wewe ni mwanamume, usiwe kama mwanamke. Akaniona wewe, huyu si mpumbavu tu. Akamtuvilia siku mimi sipo, akamwambia kumbe bwana shemeji bwana ana mtoto mkubwa tu anaitwa Saidi, nimemuona kwa mama yake. Unaona?
Mimi narudi, wewe kumbe baba mama yako siku ile ameshindwa kuja kwa sababu kwamba kumbe Saidi alikuja. Wewe bado mtoto anamfuatilia fuatilia. Ule mtoto sio mtoto wako. Wenzio anakuambia yule sio mtoto wako. Yule wewe tunajipendekeza. Mimi yule mtoto na ningemuona mimi ningemuua. Maneno chungu mzima anaongea. Mimi nikamnyamazia tu kimya. Basi maisha yakawa yanaendelea. Sasa siku hiyo yule mtoto kumbe mama yake alishakwenda wapi wanaita ustawi wa jamii. Kufika kule yule mtoto mama yake akanishtaki. Kunishtaki mimi nikabidi nahitajika. Nikabidi mimi niende hadi kule. Kufika kule akaniambia bwana, huyu ni mtoto wako au si mtoto wako? Nikamwambia huyu mtoto wangu. Ni mtoto wako. Sawa. Kwa maana hiyo hapa natakiwa matibabu nani yani wanasema nini? Kumlea, msaidiane na mama. Nikamwambia hiyo mimi sio nakataa. Sio nakataa. Ni mwanangu, damu yangu, nitamlea. Basi nikabidi mimi yule mtoto nikubaliane naye. Lakini kabla sijaondoka huku nyumbani huku kulikawa timbwili kubwa kweli kweli. Wanasema watoto wa sasa timbwili la shangedele. Yaani timbwili kweli kweli. Unajua ndugu mtangazaji, ni timbwili, timbwili. Si la mchezo. Bibi yule ananiambia wewe kama ukienda huko ustawi wa jamii, hapa tunagawana majengo ya serikali. Yule bibi huyo ndo ananiambia mimi, wewe kama unakwenda hospitali, mimi naenda kufungwa. Nikamwambia wewe, akatoka akaniambia mimi wewe utanipa talaka yangu. Nikamwambia mimi talaka sijui kuandika. Akaja kunifunza yeye, akaandika talaka yeye kama yeye. Mimi sinaandika tu, ehe, mimi fulani bin fulani, naandika hivyo fulani bin fulani. Hakuna, andika jina lako hapo. Haya, jina langu nani? Ramadhani, Ramadhani. Ehe, haya, jina kani mimi sijui kuandika, naandika. Basi bibi yule pale akang'ang'ana ng'ang'ana, nikampa talaka yake. Kumpa talaka yake, ananiambia sasa alhamdulillah nimepata talaka yangu, mzigo umeshanitoka huu. Mshenzi mkubwa, maskini mkubwa we. Sasa subiri utaona we. Nikamwambia nitaona nini? Kama kuniua ushaniua, kama kuniua niue tu. Kwani kuna tatizo gani? Sawa, na nani anafikia na kutaka wewe una ukimwi mkubwa? Nikamwambia kama ukimwi na wewe unao vile vile. Mimi sina ukimwi. Kama mimi nina ukimwi basi na wewe unayo. Kwani miaka yote tunaishi mimi wewe huna ukimwi? Ndugu mtangazaji, maneno mengi yalikuwa yanaendelea kutoka, nikashindwa kumuelewa yule mwanamke. Mimi nikaondoka, nikaenda ustawi wa jamii. Nilivyotoka kule nikarudi mimi nyumbani, nikaenda kazini. Nilivyokwenda kazini nikakaa kama wiki moja, kwa sababu nilikuwa ngelengele. Nikakaa kama wiki moja. Wiki moja, ndugu mtangazaji, napigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji kwamba naitwa, nimeletewa hiyo barua naitwa nyumbani, kuna huyu mtalaka wangu ndio amekuja kufanya fujo kwa mama, amekuja amemfanyia fujo pale dhamana. Kaja pale kachukua TV, kampola TV mama yangu, akamshushia matusi. Sasa napigiwa simu, mara ananipigia simu yeye, nimeenda kwa ile mama lako nimechukua TV na lolote hamnifanyi, ni washenzi wakubwa wewe malaya tu, si nini, mama yako kule kule, mama yako sio mtu wewe. Katukana we. Mimi kwenye simu sikufanya lolote wala chochote kwa sababu niko mbali. Nikabidi mimi nirudi. Mama vipi? Nikamkuta kweli bibi mkubwa hayuko vizuri. Ananiambia bwana, mkeo hapa au mtalaka wako hapa amekuja amefanya hivi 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 hivi, mimi nakwenda kumshtaki. Nikamwambia sawa, hilo ni hatua mojawapo. Hawezi haja kutukana tafikiri kama kakuzaa wewe, haiwezekani. Ikabidi kweli mama yule akaenda hospitali, akaenda kwa mtendaji, mtendaji akamwandikia barua aende polisi. Kabla hajaondoka polisi ndio amekutana na mjomba wangu, alafu akakutana na mjukuu wake mama. Akamwambia, bibi usifanye hivyo, dada usifanye hivyo, anzaye avumi ataivuma, wewe wa mwisho. Yule akienda kule huyo achomoki, huyo atamweka ndani huyo yani mama wewe hapo faini itatoka, utazalisha mengi na mengi na mengi na mengi. Mama acha, yule tumezaa nayo, mpotezee yule mkwe, simuelewi ana matatizo gani yule hivi, yule mkwe mimi nashindwa hata kumuelewa. Basi mama bwana akapuuzia barua mpaka leo hivi iko ndani nayo ya kwenda polisi, jinsi alivyokuwa anamtukana bibi mkubwa. Basi nimerudi mimi, baada ya kurudi nimekaa pale hii bwana hivyo kwanza nikawa baada sisi tumeshaachana, mimi Muislamu bwana, Muislamu Nikishafikia umri na mimi natakiwa niwe na mke, siwezi nikakaa msela muhuni miaka nenda miaka rudi. Hiyo kitu inakuwa haifai kwa Muislamu, kwa imani yangu haifai. Mimi Muislamu nikaenda nikaoa mwanamke mbe. Kuoa yule mwanamke, mama yangu, mnasema serikali inasema uchawi hamna. Uchawi upo, uchawi upo, ushirikina upo. Yaani serikali hiyo muikae na kulielewa kabisa, uchawi upo. Nasema tena, uchawi upo, uchawi upo. Mwanamke yule alikubali nimuoe, nikamwambia mimi bwana naishi nyumbani, lakini kukaa mjini huku mimi siwezi. Yule mwanamke akakubali, akatoa vyombo vyake kutoka Mlandizi, tukarudi sisi nyumbani Videngwa, kata ya Soga. Yule mwanamke nimekaa naye wiki mbili, ndio nilokaa naye na kula, nimekula naye mara mbili mara tatu, ndio tuliokaa tumeongea vizuri, lakini siku zilizobakia zote hizo hamna. Mwanamke analala kulalia suruali, amefunga kilemba, kama yuko kama tupo kwenye yani tuseme nipo katika, yani tuko jeshini, yani kama nipo depo. Mwanamke anakuvalia suruali, soksi, unaona kilemba. Mimi huku usijipendekeze kuvaa vyovyote, yani sijauona mwili wake. Hizo wiki mbili hizo sijaujua mwili wake. Mwanamke amekuwa mbubu, amekuwa hatari, ashikiki. Mimi siku hiyo nikabidi nitoke. Huyo mke mwanamke mwinginewe sasa ndio nimeshaoa, lakini vibweka anavyofanya pale yule mwanamke nakuja kutizama, kumbe mwenzangu shiriki. Yule mwanamke kule, yule mtalaka wangu analeta uchawi pale nyumbani. Ndio maana nasema serikali inakataa uchawi upo, uchawi hamna, uchawi upo, uchawi upo kabisa. Mwanamke pale kaondoka mpela mpela tena ananilazimisha ni kabisa, anambia wewe umenitoa kule nitafutie 100,000, nikale 50,000 ya gari, 50,000 nikapangie chumba. Mimi sina haja na kukaa na wewe. Mimi ninalia 50,000 laki nitaipata wapi? Na ndio nimetoka kazini sasa hivi, nimeretire sasa hivi, nitaipata wapi hiyo hela? Nikamwambia haina shida, nikajipiga kikondo. Akaja ndugu yangu mmoja akaniambia mwanamke atakufunga huyu. Na kweli siku hiyo alikuwa amepania yule mwanamke. Anasema hivi, huyu lazima nimkomeshe huyu, lazima nimfunge huyu. Yule mtaa yule nilomuoa. Nikabidi mimi nitoke pale, anaenda polisi. Sasa yeye kachelewa kupata pikipiki, mimi nimepata pikipiki, nikaenda mpaka polisi. Nikaanza kusteti, akaambia tulie. Sasa nakuja baba, nikamwambia ndio. Kweli akaja. Kuja pale akaambia wewe dada muongo. Yuko pembeni anaambia, baby wangu nakuja. Yaani kusudi ananiumize mimi. Nakuja hivi fala hapa naachana naye hapa hapa. Usijali wala nini. Mbona sielewi, ndio alikuwa anaongea na simu, sijui alikuwa anajiambanga tu kwa sababu kama niumie, sielewi. Karudi huko saa 2. Mwanamke yule naye akili alivyokuwa hana, yani amekuja na watoto. Wale watoto wetu wanakaa kwangu sasa. Mama yangu ndo anapikia chakula, chakula anapika kwa bi mkubwa anakula, na yule mwingine kaenda kumpeleka kwa kakaangu, yani kama ndo nilizaa naye mie, kumbe aka sikuzaa naye, anamweleka yule mwanamke. Basi pale anarudi saa 2 anachukua watoto anaenda kulala. Mimi sina, yani mlango anafunga. Mimi siingii ndani, anafunga. Huyu mwanamke mimi ananifanya hivi kweli bwana. Nikatafuta ndani ya siku 6 nikafanikiwa. Nikaenda nikamwita hadi kwa mtendaji. Nikamwambia bwana huyu amekuja kwa niaba mimi na yeye mke na mume. Lakini leo amekuja ameshanikataa, natoa 100,000 hii hapa, kesho huyu bibie aondoke. Siwezi nikaondoka ghafla ghafla namna hiyo. Nikamwambia aka, unataka ukae mpaka lini? Au mimi hapa mara nifunge funge vitu vangu vingi mule ndani ya siku 3 4. Nikamwambia sio shida. Mimi nikaondoka, nikaenda sehemu moja inaitwa Mzenga. Nikaenda kukaa Mzenga. Nilipofika Mzenga nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikarudi. Siku ya 4 bibi yule kweli ameondoka. Akanishafisha mule nyumba yangu yote nyeupe. Yaani nyeupe kama unavyoona, kama chumba kile.
Kilivyokuwa kinavyokuwa cheupe, hakuna turubai wala kapeti wala nini wala nini wala nini, vitu vyangu vyote kaondoka navyo. Lakini mimi kwa sababu nikaona haina shida, mimi nikakubaliana nayo, nikaona mimi mwache aende, haya ni maisha tu, kila mtu atakuwa hivyo hivyo. Mimi nikaachana naye. Bibi yule naye akaja yule sasa mtalaka wangu sasa akaja akanipeleka wapi, baraza la ardhi. Baraza la ardhi kwenda kule, anang'ang'ana, anataka na nyumba hii. Zile tatu kule, anataka na nyumba hii hapa kwa sababu tumechuma wote. Nikamuuliza, mbona mimi kule nimekuachia? Sikuwa hata napanga una hii moja, wewe ndio naikutoa roho. Akamwambia kwanza alete hata huduma ya watoto huyo nyumba. Anaanza kuniongopea sasa huduma ya watoto. Nikamuuliza huduma ya watoto, hiyo nyumba iuzwe? Nikamwambia ile pale hamna kuuzwa. Ile nyumba ni ya watoto wangu mimi. Mama yangu kanigea kiwanja, baba yangu alinipatia pesa pale. Ile nyumba utaiuza kwa staili ipi? Ndio ile nyumba iuzwe. Nikamwambia ile nyumba hata haiuzwi. Hii haiuzwi, hii haiuzwi. Yaani hapa tutapigana, hapa tutapigana. Mimi kwenda ile nyumba nikamwambia hii nyumba ni ya watoto, kama ni watoto imeachia watoto, hii mali ya watoto. Kumbe najikaanga, nasema mali ya watoto najikaanga. Haya. Nikaondoka pale. Kutoka ile akasema natakia hiyo nyumba sasa twende tulivyofika baraza la ardhi pale, mtendaji wa kata akaongelea akaambia basi bwana nyumba akae, wewe ukae pale chumba kimoja na chumba kingine kiwe cha hao watoto wapate riziki. Yeye hataki, anang'ang'ana. Nikaona mimi upumbavu, nikaenda mahakamani. Kwenda mahakamani, mama ndo nasema uchawi upo. Mimi ninayosema yote hayaeleweki, anaeleweka yeye. Mimi kila ninalosema halieleweki, linaeleweka ni la kwake yeye. Hakimu anapigiwa meza. Hakimu anapigiwa meza. Yule ndo mtuhumiwa, amekuja pale analalamika mahakamani, anaulizwa pale, ehe, hiyo nyumba wewe hauna, hiyo nyumba ni ya kwako. Je, tugee hati yako? Anaambia hati imekufa, watu wote wamekufa. Hao mashahidi wamekufa. Alikuwa mamangu mkubwa kweli kafa, dada yangu kafa. Hao ndo walikuwa mashahidi. Nikamwambia si kweli. Haya, mwenyekiti alikuuzia pale alikuwa nani? Mimi tumepeana hivi hivi. Nikamwambia basi si kweli, hilo ni kiwanja kile nilipewa na mama yangu. Kiwanja hiko mimi mama alitugea sisi watoto zake, sisi tuko watatu. Baada ya mimi ndo mkubwa, kuna dada yangu anaitwa Zawadi ndo wa pili, watatu wangu anaitwa mdogo wangu Rajabu. Tupo watatu. Mama alitugaia, sio pale tu viwanja vya barabarani, hapana, alikutugaia na mashamba. Mama mimi alinigea eka 3, dadangu alimpa eka 2, 4, mdogo wangu akapewa eka 2. Naona tukawa hivyo, tukarudi mama akatugea tena 20 kwa 70, 25 kwa 70, vipande hivyo. Hivi mtajenga au mtafanyaje? Alafu akatoka hapo akatugea kila mtu kipande mita 30 30. Naona kwa ajili ya kujenga barabarani. Leo wewe unasema hii tumepata wapi? Au kuzau kujenga kwa sikatai, tumejenga wote kama ulivyojenga mimi kule na huku tumejenga, sijakataa. Lakini leo unaniambiaje huu uwanja ni wa kwako? Ambia ni uwanja wa kwangu. Nikamwambia si kweli, tuoneshe hati yako. Ikawa mbinde. Bibi yule akaona wewe tulia, wewe nitakukomesha tu, wewe sasa hivi umeangukia pua. Na anajigamba kabisa. Anajigamba kwa watu kabisa. Yule mimi mpaka nimkomeshe, yule namkomesha tena namkomesha kweli kweli yule. Yule namkomesha. Nikamwambia sawa, wewe nikomeshe tu, mimi lakini namwachia Mwenyezi Mungu. Anatoka kwa watu anaenda sema, hakimu kwanza nimeshampa 700,000 mbele za watu anaongea namna hiyo. Hakimu nimempa 700,000 na kweli hakimu alichokihukumu sijakiona. Naongea hivyo, huyo hakimu alionihukumu mimi pale ni sina thamani, sijakiona. Kwa sababu kama ushahidi, haya akanambia nilete ushahidi, nimempelekea ushahidi. Ushahidi hivi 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 hivi, na ndugu yangu alikuja hivi na hivi na hivi, nilipopita mimi huyu baba yake anathibitisha kweli huyu hakuolewa mara mbili, huyu ameolewa mara moja, na huyo ndio mume wake. Leo wewe unapinga vipi? Unasema ushahidi, ushahidi gani unaitaka wewe? Si maoneano hayo. Nikaona kweli huyu kapewa rushwa huyu. Huyu kabisa, sikutaka niendelee, nikaachana naye. Ehe, hukumu yako au ukae hapo ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili ukae hapo utafute mji wako uendelee. Mie nitafute mji wangu. Mimi nikawa naendelea kukaa, nikashtaki wapi?
Niende wapi? Na mwenzangu ndio Mungu. Kama alivyokuwa mchawi yeye, basi na mimi niwe mchawi, nianze kutafutana majini. Sikutaka kufanya mambo hayo. Sio kama nilishindwa, naweza, lakini sikutaka, nikamwogopa Mungu wangu. Na hapa kweli sitoweza kumfanyia kitu kibaya. Yeye tu ndo aendelee kunifanyia vitu vibaya. Basi mimi bwana nikaendelea. Kabla sijamaliza ile miaka miwili ile, akaja akaleta kasheshe. Akaja na bango pale, anawatuma watoto waje pale, anasema hii nyumba tunahamisha mji wetu, tuna. Sasa nikafikiria labda wanakuja wanatoa ile nyumba yao wanaondoka. Kumbe hakuna, wanakuja hamisha tu mji wao, sio ndaenda kufanya hivyo. Sawa, mimi nikawa nasikiliza tena, niko ndani naumwa, nashukuru niko ndani naumwa. Baada mimi kitendo kile, haya, nakuja nakuta bango lile, sawa, nikaling'oa nikaliweka pembeni. Anakuja usiku kwa usiku, anakuja pale analeta shirki zake sasa, anamwagia maji, anamwachoma madawa, anafanyaje, anafanyaje. Mimi nipo ndani umo umo. Huyu mwenzangu unanitafuta nini huyu? Huyu anatafuta mimi nimuue huyu, nimpige huyu. Serikali nikamate niweke ndani. Mbona anavyofanya? Nikatoka mimi, jamani, mwenzenu huku nateseka mimi, hafanyi lolote huyo. Nikamwambia hakuna. Mimi ninavyoona si tofauti. Wallahi ndugu mtangazaji, mimi nilikuwa ndani nikilala nasikia watu nje kama wanapigana. Kama wanapigana kabisa, kiki hii, wanazungumza kabisa. Ukitoka nje uwaoni. Nilikuwa takriban miezi 6, kazi ni hiyo hiyo. Maombi yapo, maombi yapo. Mimi kuna dadangu mmoja anaitwa Rosi Njerebula. Yeye ni Mkristo. Alikuja na jamaa mmoja anaitwa Patrick. Amekuja pale, wamekuja kunifanyia maombi baada mimi kuambia ninaumwa. Maana miguu yote, ndugu mtangazaji, miguu ilikuwa inavimba, masikio sisikii, vidonda mimi, vidonda havitoki damu, vinatoka maji, nachururuka maji tu chwa. Nilikuwa mimi timekeeper wa msikiti saa 6, saa 8 sijui kupiga adhana. Sikuweza. Ukienda msikitini maji yanachururuka mule, una udhu gani? Sina udhu. Naanza kudhoofika sasa. Naanza kupata vipigo cha hapa na pale. Yule alichoniambia nitakukomesha, na kweli alinikomesha. Alafu serikali ikisema serikali nini nini, hakuna uchawi. Hajalogwa huyu mtu anayeongea hivyo uchawi, hajalogwa. Lakini kwanza akilogwa ndio atajua kumbe uchawi upo. Mimi nikabidi kukaa. Nateseka, naumia, naumia kweli kweli, nateseka. Wanakuja watu mimi pale, bwana hivi na hivi, bwana hivi na hivi, wapi hali inakuwa dhaifu hali. Kuna kipande mimi bibi mkubwa yule hapa, hiki kipande hiki ni cha kwangu, kauza mama ili anitibie mimi mama mwanawe. Mamangu kauza kile kipande, akamuuzia jamaa mmoja anaitwa, tunamuita Baba Mungu. Basi kuja kuuza yule jamaa yule kasikia. Maana kama pale nyumbani vile kama kuna mbea naye akasikia. Kuja pale kipande hiki hapa kwa nini kinajengwa? Kipande hiki cha watoto wangu, kwa nini anunue yeye? Maneno fujo, fujo, fujo pale, nakwambia hatari. Hiyo hukumu ya kwanza na hukumu ya pili zilishakaa hizo. Nishahukumiwa mara mbili hivyo. Mara kwanza nimeambiwa ile nyumba mpaka watoto wawe wakubwa ndio niwakabidhi watoto hiyo. Sasa watoto hawajakuwa wakubwa bado, akaenda kushtaki tena kwamba nikaonekana mimi pale nyumba nikae ndani ya miaka 2 niwaachie nyumba hiyo. Hukumu ya tatu ndio hapo sasa ndio wa kwanza nikaanza kupigwa. Kulogwa, nimelogwa kwelikweli. Sijitambui. Mara ndiye kwa hili, mara aje kwa hili, mara anakuja nakwambia miguu mimi ndio natoka maji, miguu nimejaa mimi rafiki dumu lile la maji la lita 10 lile, basi na miguu yangu ndio ilivyokuwa vile vile. Papa, kuna samaki mmoja anaitwa papa, ndio nilikuwa miguu yangu, ndugu mtangazaji, miguu hii hali kama kuna jiwe unaweza kachukua kisu unanoa na kisu kinakuwa kikali. Jiwe paja na miguu yote liko lika hii moja, yani size moja. Mimi nakaa macho haya yanafukuta ajabu ya Mungu. Nywele zimenyonyoka hizi nywele zimenyonyoka kufuru mindadi. Sina halaha, sina amani. Basi na kipindi hicho nishaoa, sisi hatukaagi Waislamu, sisi tunaambiwa tusikae sana. Nikaoa kipindi hicho nimeshaoa, nimeoa mimi nakwambia mke wangu mwache apate tabu. Kila akishika mimba Mimba inatoka. Kila akishika mimba, mimba inatoka. Kila akishika mimba, mimba tatu zimetoka. Mimba tatu zimetoka. Yule bibi akija tu kazi pale, anakuja kumwaga madawa, nakwambia analeta watu pale, wanakuja watu wengine hata siwajui. Hivi mtu hata akiwa ndio nyumba hiyo ya kwenu, sawa, watoto si ndio nyumba ya kwao, wewe ndio umeleta, wewe si ndio dalali wa kuwaleta watu katika nyumba hiyo, sawa. Hivyo mtafute anayekaa na hiyo nyumba. Bwana nyinyi mmekuja hapa, mimi kuna mpangaji yupo hivi. Lakini wewe unastukia watu tu wameingia. Hi. Jamani, vipi? Tumekuja hapa baba huyo mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba tena. Katuambia tuje kukaa huku. Sawa. Ela kodi ya nyumba si mnampelekea? Mpelekeeni yeye, msinikabidhi mimi, sitaki. Basi wale mimi nakaa nao, lakini wale wapangaji nakaa nao vizuri kabisa. Bwana we. Yakija nyinyi mnakaa na huyo, huyo lele, maneno ananichongea kwa yule ndugu zao wale, mpaka wapangaji wanaondoka. Maana yake maneno kila siku mpaka wapangaji wanaondoka. Nikaona mimi sio vema. Ya tatu ndo nilikwenda mimi nikasema aka mimi naje kama mimi si ndo naikaa na nyumba, nitaingiza nyumba umeme. Nikaenda nikafuatilia taratibu za umeme. Kasikia huko. Hapo wewe kuondoka naondoka tu. Hapa hamna cha umeme wala nini. Tele kimekwenda kimerudi. Kwa nini nyumba anakaa yeye na mwanamke wake? Lele maneno chungu mzima nafanyiwa vibweka pale watu wote. Akaenda kunishtaki baraza la ardhi. Baraza la ardhi wakaja hadi pale wakamuuliza, haya mama, lete tuletee hati yako kwanza. Hapa wewe umenunua kiasi gani? Heka nzima. Heka hai sabuni. Nikamwambia hiyo heka nzima isabuni kule kote kule nilishauza mimi. Hasa kama ilikuwa heka hii sabuni kama ina heka hii. Kuja kuhesabu hivi na miguu 40. Haya kwenda hivi miguu 30. Naambia kiko wapi? Heka hiyo. Ndio hivyo ndio eneo langu. Lele maneno pale. Akamwambia mama sio hivyo. Kwani unamfanyia vibweka namna hiyo mwenzio? Akaishi wapi? Humuone hali yake. Tena ndo naumwa, naumwa. Na kwenda akaona pale baraza la ardhi akanipeleka mahakamani. Manake baraza la ardhi akaona hata hafaidi, akanipeleka mahakamani. Mie naumwa. Mpaka saizi hapa ndugu mtangazaji, mkono ni mistroko. Hivi nashukuru tu, ndo nasema namshukuru Mungu. Lakini nilikuwa hali yangu sio nzuri hata kidogo. Hata kidogo. Naumwa, naumwa kweli. Nilikuwa naumwa, naumwa kweli. Na kwenda mimi mahakamani, hakimu anakwambia hapana, mimi siwezi kumsimamisha huyo. Huyo hapo ninayoongea naye anaumwa nini huyo? Anatokea yeye huyo. Ndugu mtangazaji, ungekuwa wewe unaweza familia yako ingekuwa inajiweza, unapigana. Unapigana. Yule mwanamke anakwambia anaumwa nini huyo? Aliumwa akina Nabii Ayubu ndo aliumwa. Yeye kaumwa nini huyo? Huyo anaumwa nini? Huyo ana act huyo. Haumwi wala nini, ana act huyo. Wewe dada, umuoni mwenzie anaumwa nini huyo? Asante. Haya, hakimu kaona kaa isiwe shida. Huyu jamaa ndo anakaa. Sasa bwana wewe, lengo lake hakimu alikuwa anajua sasa watoto watamwambia baba yenu, baba kaa. Wale sasa nyumba inaachiwa watoto. Bwana mimi naambiwa pale sina nyumba. Na wala pale sihusiki. Na huyo mama hahusiki na hiyo nyumba. Anayehusika ni watoto. Hao watoto ndio wanahusika na hiyo nyumba. Yeye akachukua karatasi yake akachekelea sana, akaenda akaanza kuwapanga watoto. Ndugu mtangazaji, maisha haya kama Mungu hayupo vile anavyofanya, kama Mungu hayupo, na Mungu alimtokea yule. Yaani yule hatokewi na lolote yule. Yaani anajua kabisa Mungu hayupo. Yeye ndio Mungu. Lakini namshukuru Mungu. Bwana yule pale anatoka pale anakuja. Mimi kipindi hicho naumwa, mama yangu alinichukua akanirudisha nyumbani katika nyumba ya mama yangu. Mama ananiambia, mama, bwana wewe kaa hapa, mimi siwezi nikatembea. Wewe usiku ugonjwa na mkeo naye mjamzito namna hii, na mimi sitoweza kuzunguruka, njooni hapa hapa. Mimi nikatoa kitanda changu, shuka zangu, lakini vitu vangu vikawepo kule, kabati ya nguo nilikuwa nayo, nikawa haya nguo zangu, jiko la gesi, haya vitu vangu chungu mzima, TV, radio, sabufa zangu zilikuwa mbili, ya mkono na hii nyingine ya radio kubwa.
Pasi ya umeme, feni, nilikuwa navyo vitu chungu mzima ndani. Siku waliokuja wao hawakunitafuta mimi, nyumba niliifunga. Nyumba, mheshimiwa mtangazaji, nyumba niliifunga. Wao wamekuja wakatafuta tindo, sijui upanga, wakafungua, wakavunja milango, wakaingia ndani, wakatoa vitu vyangu vyote bila taarifa mimi kuwepo, watoto hao na mama yao akiwa ndio yuko nyuma. Ndugu mtangazaji, wewe ungekuwa wewe unalia, yaani mimi nalia, sio ungekuwa wewe, nalia mpaka hivi sasa mimi nalia. Ndugu mtangazaji, mimi hadi nguo sasa hivi nafanya kupewa na watu. Wakatoa vyombo vyangu, tena ilikuwa ndio wakati wa mvua, ndibwi ndibwi. Nikisema kidibwi ndibwi, yani nasema yani mvua kubwa haipunziki, asubuhi, mchana, jioni, mvua mfululizo. Wakatoa kochi langu nje, wakatoa na miti yote, mito yote inaloa nje, gesi sikuikuta, TV sikuziona, sijui vitu gani sikuiona, dokumenti zangu. Nilikuwa mimi hapa mtaani ni balozi, nilikuwa na picha za Mama Samia nilizikuwa nimebandika zote, wameng'oa, wamezichana chana. Mimi nifanyeje jamani? Hawa watoto wanatafuta nini? Nikataka kwenda kufanya kasheshe kule, mkono wangu mbovu hapo nilipo naongea, ndugu mtangazaji, mkono wangu mbovu, ikabidi mimi hapana, nimfate mwenyekiti. Mwenyekiti akanambia mimi sipo, nikamfata makamu wake, yani katibu wake. Kumfata akaja akaona, kuona nikamwambia umeona, naomba unipeleke polisi. Cha ajabu nafika polisi napewa barua, eti barua baada wao kumwambia huyu mtu aende Mlandizi, aje kituoni hapa Soga, anaambiwa aende Mlandizi. Naenda Mlandizi, yeye hajatoka Mlandizi, anakuja Soga. Anakuja Soga, wananisubiri, nafika mimi, wao wanaondoka. Asubuhi yake wanapigiwa simu, asubuhi waje, hawakuja. Napeleka malalamiko yangu polisi, inanigaia tena maandishi tu, natoa maandishi tu mpaka nakaa pale pale. Uchawi upo, ushirikina upo. Yaani mimi nilikuwa ndo mkuu pale, mkuu wa kituo, yani mimi nilikuwa ni askari pale kituoni pale, lakini sikueleweka. Wakanambia wewe Lama, wewe achana naye, vitu vangu vimepotea, mlango ule nyumba si wamekabidhiwa watoto, sasa wana haki. Nikamwambia hapana, hivi hata mpangaji tena anafukuzwa, anaondoka pale bwana, lakini balozi tena kuwepo. Hivi ndio anafukuzwa namna hiyo? Jamani, serikali gani? Jamani, hii polisi ya wapi? Nimelia, nikaambiwa nirudi kule kule mahakamani. Nikaenda mahakamani, wananiambia kwani wewe sikafanya hivyo, kwani wewe umeathirika nini? Hakimu ananijibu hivyo, wewe umeathirika kitu gani? Acha tu, wewe ache, wewe pumzika, wewe kaa tu. Mimi nimerudi, nikapungua, nikaacha. Hii haya maisha mimi nitayaweza hivi? Kwa nini nakuta na pamba moto namna hii? Nyumba nimemwachia, kila kitu nimemwachia, na hiyo nyumba na zote, vitu vyote. Yaani mimi jumia kana na mwanamke hata kijiko sikuchuma. Serikali gani? Nimekwenda mimi nimelaumu kweli, nimeilaumu serikali kwa sababu hata mahakamani huko nimekwenda hadi mahakama za wilaya mimi zote, lakini naonekana sina maana, sina haki. Nimefungua kesi, nimtafuta hadi wakili, lakini wapi, sikufanikiwa. Nikaona hapana, nikaenda mimi mpaka ofisi za haki za binadamu. Ndio kabisa, kwanza unaambii kama kuna haki za binadamu, uongo mtupu. Swala la haki za binadamu, ndugu mtangazaji, hakuna. Wenye haki za binadamu wenye pesa ndio kunatafutwa haki za binadamu, lakini mwenzangu mimi mbugira mbugira huwezi kuonekana na haki binadamu. Nilimpelekea dokumenti, huwa wanasema haki za kisheria, wanatafuta msaada wa kisheria. Hakuna msaada wa kisheria. Msaada wa kipesa upo, lakini sio msaada wa kisheria. Nimekwenda mimi Kinondoni, sikujui wala nini. Kufika kule nikaelekezwa, nenda hapo. Nifika pale, ambia haya, na wauliza wale wananiambia umechelewa. Mimi nataka msaada wa kisheria, nyinyi si ndio mna sheria? Nyinyi si ndio msaada wa kisheria? Sasa mnanisaidia, ndio nimechelewa, sijui nifanyaje. Ambia hapa tukusaidie nini? Hatuwezi kukusaidia. Msaada wa kisheria. Nikabidi nipumzike. Lakini sio nimepumzika nimefurahi, raha sio nimepumzika niko vizuri, hakuna.
Yaani roho yangu inauma, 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 inauma. Naiogopa tu serikali ya Tanzania. Naiogopa serikali yangu. Lakini kukosa kuiogopa serikali yangu, ningefanya kitu kibaya, dunia yote ingeshangaa. Lakini hicho ndicho kilichokuwa kimenizuia. Nikapini ni imani. Imani naye vile vile ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwani yeye anaondoka navyo hivyo? Kwani yeye anaishi vipi huyo? Lakini ndugu mtangazaji, hapa nilipo, ukiniambia nina 200 mfukoni mwangu, nimeweka shilingi 200 labda 200 kama akiba yangu, muongo. Mimi hapa nafanya kusaidiwa. Nafanya kusaidiwa na ndugu zangu na jamii. Hali yangu jinsi watu wananijua, yani mimi sina hata nyumba pa kulala. Hapa nilipo nyumba ya kulala sina. Leo naishi nyumba hii, kesho naishi nyumba hii. Mimi mkamo huu na miaka 47 hivi nikae na mama yangu nyumba moja? Miaka 47 nikae na mama yangu ndani chumba kimoja, nyumba moja, nikae na mama yangu, inawezekana wapi? Haya, nikaachana na hayo, nikaona nirudi. Narudi, mke wangu naye vile vile kanikimbia. Huyo nilioa watatu kanikimbia. Naenda kusalimia ndo sijamuona mpaka leo. Tangu mwezi wa Shabani mwaka huu, Shabani, Ramadhani, mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, huu mfungo tano nakimbilia mfungo sita. Sijamuona, kaondoka kwao. Nimemfuatilia we na kule nakuta. Yaani uchawi upo. Ndugu mtangazaji, narudia tena, uchawi upo. Uchawi upo kabisa. Mimi nimekojoa ndubwi. Mafuta ya Mwamposa ndio yalioniponya. Ndubi nimekojoa ndubwi. Kuna mdudu mmoja ametoka kwenye njia ya mkojo, yani kama samaki. Uchawi upo. Huyu ndo mkasa wangu. Nimeteseka, nimeteseka, ninateseka mpaka leo hivi sasa nateseka. Sijui naishi vipi, sijui naendelea vipi. Sina biashara mie, sina kazi nzuri mie, sina ninachokifanya mie, sina shamba, sina kiwanja. Miaka 20 tulioishi mimi na yule sikufanya lolote. Hivi kweli wewe kumuelewa mtu kama huyo? Serikali kweli inaelewa kabisa swala kama hilo? Miaka 21 tunaishi mimi na yeye, halafu nakwambia mimi huyu alikuwa kama mfanyakazi wangu. Anaongea hivyo mahakamani. Sio anaongea hivyo huyo mtalaka wangu, labda anaongea kwa mahakamani na hakimu anamsikiliza, huyu alikuwa mfanyakazi wangu. Hivyo ndo serikali au ndo mahakimu? Anahukumu kabisa hivyo hivyo, anahukumu kila si rahisi kabisa, kizembe zembe namna hii ndio hukumu hiyo. Hivyo wewe utoke hata kutoka pale, wenzio kwanza wanatoka wanachunguza. Naonaga mimi miaka ya nyuma, mimi nilikuwa na ndugu yangu alinitaka kunidhulumu mirasi ya mzee wangu, naenda kushtaki mimi mahakamani. Kwanza ananiambia wewe ndio mkubwa. Nikamwambia mimi sio mkubwa, na ndugu zangu. Anaitwa nani? Anaitwa fulani bin fulani. Yuko wapi? Yuko Ruvu, anafanya kazi katika shirika la reli. Kaka yako mwingine anafanya kazi katika shirika la reli. Mimi tu ndio sifanya kazi katika shirika la reli. Sawa sawa. Sasa nataka mirasi ya mzee wangu. Mzee wako amekufa lini? Mwaka gani? Namtajia mzee amekufa 94. Sawa, mpaka hivi sasa 2008 sijui chochote kinachoendelea. Kumbe wenzangu wamefuatilia, lakini ufuatiliaji wao ni mdogo. Kumbe kule hawakuniandika, wamejiandika wao. Hakimu kaifuatilia mpaka nikaja yule ndugu yangu akaambia, wewe atakufunga ndugu yako huyu. Kwa nini mumuhusisha huyu? Hatujamuhusisha. Kwa nini? Huyu ndo hakimu akanipelekea mimi nikaanza kuifuatilia mimi sasa mirasi ya mzee. Lakini sio mahakimu wa sasa hivi. Akisema mmoja basi ndio huyo huyo. Akipita akasoma sheria kifungu fulani, kifungu fulani, kifungu fulani. Mimi sijui mwana, sio sheria, sio mwanasheria. Lakini unapeleleza kweli ni ya ukweli haya anayoongea huyu ni ya ukweli. Hatoki hata sasa hivi. Wewe ndugu mtangazaji, wewe njoo nenda sehemu kijiji kinachoitwa Vikuge, nenda kaulize. Bwana, alikuwa kuna kijana mmoja hapa anaitwa Mustafa nani, anaitwa Magota. Alikuwa na mwanamke mmoja anajiita mganga Mama Musi. Nenda Ukishafika pale, wewe mwanamke huyo alimfanyaje huyo mwanamume, alikuwaje, walikuwaje, watakueleza. Nilikuwa napambana mimi, mapambano nimepambana mimi, ndugu mtangazaji, nimepambana vya kutosha, vya kutosha. Unajua kupambana, lakini leo hivi sina kitanda, yani pakula kula yangu na najua ndugu zangu, sina mbele wala nyuma, sina hata kitu, na vitu vyote wamenisambaratisha, hata kijiko sina. Naomba mkasa wangu ni huo, naomba serikali nitizame kwa jicho matatu. Naitwa Ramadhani Athmani Magota, nakaa Soga Dengwa. Huo ndio mkasa wangu. Baada ya hapo watoto wamewazuia, watoto wamewazuia wote, na watoto watano nimezaa naye, lakini mpaka leo hivi sina hata mtoto mmoja. Watoto wote wamewazuia. Watoto wanakuja kunifanyia fujo. Watoto hao sio labda watoto ving'aa, vitoto vichanga, hapana, watoto wakubwa kabisa. Mmoja ana miaka 21, mwingine ana miaka 20, lakini hao wana miaka 18, 19 wengine, lakini hamna hata mmoja ananikumbuka mimi, wasema baba yule pale tumemwacha baba au tukamtizame baba, hakuna. Wanakuja yani pua na mdomo hapo, lakini wanakuja wanatoa maneno ya kashfa mwenyewe mpaka unasema hii kitu gani? Nashangaa haya maisha, haya maisha, haya maisha gani? Kaninyang'anya mali, kaninyang'anya na watoto, sina hata watoto mimi hivi nipo tu, nipo tu. Watoto wanakupita hivi, wakikuona ndo yule baba, basi wenzako huko wanajificha, hao wanapita njia nyingine, yani wakiniona mimi kama vile wanaona na sokwe natisha. Naombeni Watanzania, naombeni Watanzania munisaidie, naombeni Watanzania munisaidie. Hivyo ndio visa nilivyofanyiwa, hicho ndicho kisa nilichofanyiwa na huyu mwenzangu anaitwa Sofia Hasani Mtunyungu, kwa jina linginewe anamwita mganga Mama Musi, yuko kwao Vikuge. Mimi nilivyofanyiwa, naitwa Ramadhani Athmani Magota, niko Dengwa. Mpaka leo nimeshakuwa mlemavu, mpaka leo hivi nimekuwa mlemavu, nimesha stroke mkono sina, kazi ya kulogwa huku nimelogwa mpaka nimechanganikiwa, sielewi la kuanzia wapi na nitatokea wapi.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi